Maelfu ya wanafunzi wamewasili jijini Nakuru kushiriki katika mashindano ya kitaifa ya michezo ya kuigiza na filamu. Maudhui ya mwaka huu yakiwa ni kuishirikisha teknolojia katika mtaala wa elimu ya sasa. Naye mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge alifika kule na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya 63 ya kimataifa ya drama na film festivals yameng'oa nanga hapa Nakuru. Wanafunzi kutoka chekechea hadi vyuo vikuu wakijaja hapa kuonyesha vipawa vyao. Na shule mojawapo ambayo tumeweza kufuatilia uigizaji wao katika jukwaa hii ni ile ya Migingo Girls ambao walikuwa wanaonyesha michezo yao ya kuigiza, ama mchezo wao wa kuigiza kwa jina Behind the Scenes. Mchezo huo unaonyesha tu baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi hao hupitia wakati ambapo wanatengeneza sanaa yao.
Open that door, or else neither of you will board that bus to anywhere.
We put a lot of pressure on the students to perform so that we can be promoted without really thinking of the students and what their position really is.
Dictatorship. Yes! Who is Mr. Chocho?
I am the main character acting as the director, and I feel like I've done my best, my level best, what I can achieve, yes.
Our so-called director came to this.
We don't want it to just end here. We want to stage it to the president and get to Girl and stage it to the East Africa. We want to reach high.
In our school, they give us time to study and also do drama, because at 4 to 6, we do the rehearsals.
Kando na hayo, kuna shule ya Thwake Boys kutoka Trans Nzoia County ambayo walitupa maonyesho yao ya live broadcast wakizungumzia changamoto ama madhara ya utumizi wa mihadarati.
Karibu katika mahojiano ya Simu Live TV. Mimi ni Charles Wanyama.
Mambo kama haya. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Ruth Sarmoi Chesenge.